Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Jana jioni tulizungumzia kuhusu habari za sala za sunna na umuhimu wake, na leo tutaendelea pia kuelezea habari za hizi sala za sunna na hasa qiyamul layl. Kwanza tujue kwamba Qur'ani na aya chungu zima zenye kuhimiza kusali usiku. Hizi sala ambazo wewe mwenyewe mja unapenda kusogea kwa Mola wako, unashindana na wenzio Waislamu wenzako, nani atakayepata thawabu zaidi? Wa fi dhalika falyatanafasi wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun wasabiquna sabiqun. Kutanafasi yani kushindana, na wanataka kuwahi wafike mbele. Alaikum biqiyam al-layl, basi msali sana usiku. Aya nyingine zinasema kama sura Sajda, tunaona aya inasema tatajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Nasema mbavu zao zinaondoka kwenye magodoro, wanakwenda kusimama huko wakimwomba Mola wao na kusali. Halas natosha, akishapata masaa mawili matatu, basi wanaanza wanainuka kwa kusali. Wengine katika aya ya Ibadur Rahman, wale waja wema katika sura Furqan, wale ambao walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, wale wanakesha usiku kwa ajili ya Mola wao mlezi, huku wanasujudu na kusimama, yani wamo katika sala. Wa min al-layli fasjud lahu wasabbihu laylan tawila, na usiku sujudu, msabbih, sali sana. Katika sura Dhariyat, wale almuhsinin walikuwa kabla dhalika, ni duniani walikuwa muhsinin, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, walikuwa kidogo sana katika usiku ndio wanakwenda kujitupa kwenye magodoro yao wakilala, lakini time kubwa walikuwa wanasali mpaka inafika time za alfajiri. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Al-ashar ni zile time za mwisho kabisa za kula kula daku tena, haya kimbilia mbio kabla hajadhini. Time zile wanaita istighfar kwa wingi. Ukitaka mwongozo kuhusu wakati gani wa kuleta istighfar, chukua haya maneno ya Allah katika sura Dhariyat, wa bil ashari hum yastaghfirun. Yani istighfari iliyokuwa nzuri zaidi, kama sema adhini na adhini 11 dakika 10, basi ukipata wewe robo saa za mwisho zile kabla hajaanza kuadhini, ukawa unapiga istighfar nusu saa, dakika 20, nategemea mwenyewe. Istighfar ni muhimu sana katika kuboresha alaka yako na Mola wako, katika kukusanya thawabu nyingi sana, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anamuhusia mtume wake kwamba karibu utarudi kwangu, akaambia fasabbih bihamdi rabbika, tasbih subhanallah bihamdi wastaghfirhu, istighfar. Mambo mawili ya tasbih wa istighfar inapatikana tauba min Allah, innahu kana tawwaba. Kadhalika katika surat Az-Zumar aya 9 wanalinganishwa baina makafiri na wale wenye kuinuka, amman huwa qanitun, atakuwa makafiri na washirikina hao sasa na yule amman huwa qanitun ana al-layli, akikaa akiomba usiku wa manane, sajidan wa qa'iman, akisimama na kusali. Hizi zote dalili katika Qur'ani tu tena aya chungu zima bado hizi kidogo tunazitaja mimi. Sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah, anayeogopa akhira kweli asije akahesabiwa miongoni mwa watu wa motoni, anachukua hadhari kubwa. Wayarju rahmata rabbi, na huku anategemea na kuomba rehma za Mola wake. Hivi ndivyo walivyo siku zote, tatajafa junubuhum ani dhadaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanaondoka kwenye magodoro yao wakisali na huku wanahofu wasije wakatiwa motoni, wanatamaa kwamba rehma za Mwenyezi Mungu mwingi watapokea waende peponi. Kwa hivyo hizi pamoja na wa minal layli fatahajjat bihi nafilatan lah, Usiku lete tahajjud, lete sala za qiyamul layl, na kadhalika katika sura Muzammil anavyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi zote dalili za aya ambazo zinaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anatuhimiza sana tusali usiku. Wewe ukitizama sala za fardhi ni sala ambazo alizofaradhisha Mwenyezi Mungu, lazima uzitekeleze. Wewe inshallah usisali qiyamul layl wala usisali sunna yote, tekeleza hizi, uzifanye kwa njia inayotakikana. Sasa kama yule alivyomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mimi nitasali basi hizo rakaa 17 sala tano bila kuongeza chochote au kupunguza chochote, nitaipata pepo? Akaambia, kwa wewe unasema kweli, na kama unaweza kufanya hivyo pepo utaipata. Naam, kwa sababu umetekeleza alikuamrisha Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, mimi naamrisha rakaa 17 na mimi nazisali, basi zisali kama zinavyotakikana. Umesali kama zinavyotakikana, خلاص. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia kwa hadithi ya kwamba mtu asiweza kusali qiyamul layl au akasali qiyamul layl akapoteza salati subhi, basi bora asisali qiyamul layl, kwa sababu anayesimama isha, man salla isha fakaannama qama al-layla nisfa al-layla, kama kwamba amesimama nusu ya usiku qiyamul layl. Wa man salla jama'atan, katika jamaa, wa man salla salati subhi jama'atan fakaannama qama al-layla kullahu, na anayesali sala ya jamaa, yani aipate jamaa isha, aipate jamaa asubuhi, basi ile peke yake inahesabiwa kama layl. Kwa yule mtu ambaye siku moja moja anaumwa, kachoka, ana kazi, yuko anasafiri, anajihisi kidogo tafrani tafrani, mambo yamemzonga, siku kama zile unaacha. Na malaika wanatazama huko juu, wanasema mbona taa moja ya fulani ile haiwaki? Kwa sababu wanakujueni kwamba taa zenu zinazong'ara, nyoyo zenu zinang'ara. Anasema fulani hayupo, labda kitu gani, labda leo anaumwa, kauguliwa au chochote kile. Kwa hivyo wanakuombea dua mpaka zile dua kwamba unajaliwa hata sala uliyokosa siku ile, madhara umezoea na ile siku ile, adha mtilie hesabu na hiyo pia. Qiyamul layl ni kitu ambacho kimewaganda masalafu salih, wale watu wema wa mwanzo hawakuwa kiwachi. Mwenyezi Mungu anatupa amri sala 17, rakaa 17, sala tano, naam ndio, lakini kawacha yani fursa kubwa kwa anayetaka kushindana na ashindane. Jisogezeni kwangu kwa usiku, usiku wa utulivu, uko baina wewe na Mola wako, hauna ria, hauna kuonesha mtu yoyote. Kama unafanya jambo wewe na Mola wako, basi unamkabili. Tena kaweka usiku ule ili uombe, sio usali tu, usali na uombe na kuomba na kuomba na kunyenyekea na kushikilia, deka, toa machozi, fanya unavyotaka. Ndio salati leo makusudiwa hivyo. Mja wewe, mja anakukaribisha Mola wako katika usiku, na wewe mwenyewe unahisi raha kwamba sasa hivi mimi namhutubia, nazungumza na Mola wangu. Sala za qiyamul layl zina maana kubwa sana, ndio kwa maana ikawa watu wa zamani walikuwa haziachi kabisa, wala katika jadwali yao, programu yao, kwamba hakuna siku moja kwamba wataacha abadan, lazima wasali. Kosa kosa basi alau mbili na moja, yuko safarini anaumwa, zile mbili na moja shafi wal ratf, walau ile wailete. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuhimiza qiyamul layl, anasema qala nabii sallallahu alaihi wasallam, alaikum biqiyamil layl, alaikum biqiyamil layl. Allah Allah, jitahidini katika kusali usiku, fa innahu da'bu salihina qablakum, ujue kwamba hiyo ndio njia waliyopita, huo ndio mwenendo wao, hiyo ndio ilikuwa tabia zao asalihina qablakum. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia masahaba kwamba wale waliokuja kabla yenu, umma za mwanzo zilizopita, kama Musa wa Ibrahim wa Isa na wote mitume, walikuwa watu wao walikuwa hawachi kusali usiku, kunyenyekea kwa muda wao. Dabu salihina qablakum. Na ikiwa inatuambia sisi maneno haya kwa wale salafu salih wa karne za mwanzo na pili na tatu na nne na tano, walikuwa watu wa ibada sana, walikuwa hii salati lail hii ni kitu ambacho wanakitilia mkazo sana. Na yule aliyotaka kwamba na Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi, anataka murafaqataka ya Rasulullah, tuwe pamoja huko juu. Akaambia ikawa ni hivyo, aini ala kathrati sujud, jipania kwa usali sana. Kwani Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa fa idha faraghta fansab, fa idha faraghta min da'wa, asubuhi kazi yote time yako ya nini Ya kufanya dawa na kulingania watu dini, lakini usiku ndo wewe sasa hivi farigha, huna kazi sasa hivi, uko free. Fa idha faraghta, when you are free, fansab, pania pania, wa ila rabbika farghab, na kwa Mola wako wewe una hamu, unamtaka Mola wako, omba, sali, mtukuze, mtakase, ndio lake. Fa idha faraghta fansab ila rabbika farghab. Kwa hivyo katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alaikum biqiyam al-layl, jitahidini na qiyamu al-layl, fa innahu da'bu salihin qablakum, hiyo ndiyo tabia yao, huo ndio ulikuwa mwenendo wao, hivyo ndivyo walikuwa wakifanya as-salihina qablakum, kabla yenu. Wa qurbatun ila Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufahamisha fadhila moja katika fadhila ya qiyamul layl ni kwamba hii ni qurbatun ila Allah, inakukurubisha kwa Allah. Wama zala abdi yataqarrabu bin nawafil hatta uhibba. Hadithi qudsi, sehemu ya hadithi yumo tu, mja anajileta tu, yataqarrabu ilayya, anajisogeza tu kwa nawafil, kwa nyongeza nyongeza, qiyamul layl, sadaka, mambo mengi mengine ya ibada, hata uhibba, mpaka nimpende. Ana hamu kwamba nimpende, nimtie katika ibadi waja wangu, apate radhi zangu, apate mwelekezo wangu, apate kusafishwa moyo wake, apate kuwa anafanya mambo mema tu, maovu anayachukia. Ndio hiyo ndio maana yake yataqarrabu ilayya hata uhibba. Ukiwa akakupenda Allah tena wewe huna umo katika njia ya kheri tu. Mwenyezi Mungu anakuelekeza kila kitu, anakupendezesha kila kitu chenye imani, cha imani, kila kitu cha amali salih, ili uwe minal muhsinin. Kwa hivyo katika hadithi hii tukiendelea, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa qurbatun ila Allah, qiyamul layl inakukurubisha kwa Allah, wa munhatun anil ithm, na inakataza maasi, inaondosha maasi. Mtu anakuwa anachukia kufanya maasi na uovu. Wa takfir lisayiat, na inafuta madhambi yako. Wa takfir sayiat, wa matradat lida anil jasad, na hufukuza na kutoa maradhi katika mwili. Qiyamul layl huondoa maradhi ya kulala sana katika usiku unapokaa ukafanya ibada, basi inaongeza siha yako. Na tumesema qiyamul layl na sunna zote nyinginezo za kablia na baadia, kabla salati dhuhur, kabla baada salati dhuhur, kabla al-asr, baada al-maghrib, baada al-isha, kabla subhi. Nyingine makruh kusali baada subhi makruh, baada al-asr makruh. Hizi sala rakaa 12 kuna hadithi yake special kwamba yote anayesali rakaa 12 za sunna, sio fardhu, Mwenyezi Mungu humjengea jengo peponi, qasr fil janna. Hii moja. Ya pili ni kwamba zile sala ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haziachi, wakazihesabu hizi 12, wameona alikuwa hizi rakaa mbili za alfajiri na umuhimu wake kabla, baada ya adhani, kabla salati subhi, ndio mbili za mwanzo, unabakiwa na 10 bado unatakiwa utekeleze. Ile Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema rak'atay alfajr khairun min ad-dunya wama fiha, rakaa mbili za alfajiri bora kuliko dunia na vilivyokuwemo ndani ya dunia. Kwa nini ikawa bora? Kwa sababu wewe utasali rakaa mbili, thawabu zako umeandikiwa. Leo dunia yote ukimiliki, kesho kutwa utaiacha, baada ya miaka 40, 50, 60, 70 utaiacha. Lakini rakaa mbili thawabu zake zile, mfano umejengewa kasri, kasri yako ya milele sasa hivi ina faida zaidi ya milele au ya cha duniani ambacho fan kinamalizika, kullu man alaiha fan, kila kilichokuwa juu ya ardhi kinaondoka, kinatoweka, kinaangamizwa. Kwa hivyo sala ukiacha rakaa 12, rakaa mbili kwanza ya baada adhani ya subhi, rakaa nne wanasema kabla dhuhuri, na rakaa mbili baada dhuhur, sita hizo. Dhuhuri na rakaa sita, na al-asr kabla dhuhur nane, kabla al-asr, kabla sala nane, mbili hizo nane, na mbili zilizobakia baada al-maghrib na baada al-isha mbili mbili, zitakuwa 12 hizo. Wa masahaba wamemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haziachi hizi wakiwa katika safari, ikiwa amekaa, alikuwa anasali hizo, akasema ni rakaa 12. Sasa qiyamu layl inaanza mara tu baada ya salamu alaikum wa rahmatullahi isha. Ukishamaliza isha wewe, yani sasa hivi Uko huru, sali upendavyo, al-lailu tawil, na Mwenyezi Mungu anakungojea wewe. Kwa binadamu mwenzio hajakuona siku nyingi, rafiki yako, mpenzi wako, siku ya mwanzo anapokuona baada ya miaka 30 40 mjaonana, atakupokea, ataacha kila kitu, atachukua off katika kazi, atakukaribisha, njoo ofisini kwangu. Siku ya pili ukienda, haya karibu ni kidogo na kazi kidogo namaliza, alafu tutaka kidogo tuzungumze. Ukienda siku ya tatu, leo bwana na kazi nyingi, bora usikae sana, kaa kidogo tu. Siku ya nne anaambia sekretari, mwambie sipo. Sio binadamu alivyo, anachoka na wewe eh? Lakini Mwenyezi Mungu kila ukijisogeza utachoka wewe tu. Anakuambia njoo njoo wakati wote. Mwenyezi Mungu unamkabili wakati wote, wakati wote unapotaka wewe, sio anachagua wewe, unachagua wewe wakati. Na usiku anasema mimi ndo napenda wale waja wangu wanakuja wakati wa kimya usiku, usiku kwa sababu nashi'at al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwa muqila, katika surati Al-Muzammil, hakika ule utulivu wa usiku unaendana na nini? Na utulivu unaopatikana baina moyo wako na nini, na munajat, na kumwita Mola wako na kusikia Mola wako, unahisi raha kwamba pale ninachokiomba kinakwenda. Alafu kwa hivyo tumesema sisi kama unasali, kuna hadithi zinasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hajazidisha rakaa 11, 2 2 2 mara 8 mara 4 8 hizo, sala 4 na rakaa 2 na 1 shaf'i na witr 2 na 1, sawa 11. Lakini wengine akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli saa zaidi akiwa kwa Bibi Aisha alikuwa anasali hivi, apate time kidogo wazungumze zungumze wenyewe. Lakini sasa pengine anapokuwa kwa wake wengine walikuwa anasali zaidi. Yeye Bibi Aisha kanukulu kwamba hajasali kwangu mimi hata siku moja kwangu mimi ila rakaa 8 na 3 11. Lakini yeye katoa ruhusa watu wasali wapendavyo. Kwa sababu hii nini? Wewe ni mwenyewe unajipendekeza, unajisogeza kwa Mola wako. Kwa hivyo kama utasali kabla baada al-isha, kabla hujalala, kama utasali baada ya kulala ukaamka alfajiri ukasali, umesali 2, umesali 4, umesali 6, weka basi rakaa moja ya mwisho soma kul Allahu, alafu malizie sala yako, hata ikiwa bado dakika 5 kabla kuadhini alfajiri. Wengi wanapenda kuweka alfajiri, kuweka rakaa moja karibu na alfajiri kabla hajaadhini, lakini ujue time ya kuadhini. Kama hujui bora sali mapema. Najua leo na dakika 9, kama utasali na dakika 4, dakika 5, dakika 6, hakikisha alafu ziko dakika chache, usiunganishe baina sala yako na watu wa salamu na huku mwadhina na adhini, alafu unaleta sala rakaa 2 ile khairu min dunya ma fiha. Jitahidi usali upendavyo, kama unaweza kukamata msahafu. Wengine hawapendi, maulama wanasema la, sali zile aya ulizohifadhi. Na hapa ndio unaona kwamba umuhimu wa kuona ilmu, umuhimu wa kuhifadhi Qur'ani inakuwa hapo. Talabul ilm faridha ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta ilmu ni jambo la lazima kwa kila Muislamu mwanamume na mwanamke, kwa sababu kwamba ilmu ukiwa nayo ikishakaa katika moyo wako unaitumia kila siku. Ndio hapo katika ile aya tunasoma sasa hivi, aman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirah wa yarju rahmat rabbi, anayogopa akhira na huko anaomba, anategemea kwamba atapata rehema za Mwenyezi Mungu. Kul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, wanakuwa sawa kweli wenye kujua na wasiojua? Hawezi kuwa, hawezi kuwa kabisa. Bila shaka mwenye kujua ndio kishajua, na mwenye kujua anazikumba kwa kitita, kwa sababu anaposoma zile aya na akazifahamu na akahisi ihsasi anaipata, unamuhisi huyo mara anaanza kulia, hawezi kuendelea. Usifikiri watu wanapokaa akasoma ukaona analia saa, na wewe unapenda kulia, watu wote aoneshe kama analia. Usije ukamtuhumu mtu, usije ukamtuhumu mtu. Wengine hawezi kustahimili aya akisoma lazima alie kabisa. Funga mdomo wako, au hakuna wanaosema hivyo. Una mtu akisoma huko analia, la, abadan abadan, simtuhumu mtu kabisa. Ya alladhina amanu jitanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhann ithm, baadhi ya dhanni inaweza kuwa dhambi, unakusanya dhambi bure. Naam, kwa sababu hizi aya za maneno ya Allah, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika waumini wale hasa anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao zinapiga zinashtuka. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu, Wakisomewa aya zake, zadathum imana, imani inazidi, imani inazidi na kupungua. Naam, inazidi na kupungua. Kwa hivyo unaposomewa imani zinazidi. Wewe unaposali, unapofika katika sujud, katika sunna zako, omba unachokitaka. Ndio pahala pa kuomba, deka, lia, omba unachokitaka. Masahaba wanasema zamani walikuwa wakiomba hata chumvi ya nyumbani, omba Mwenyezi Mungu, omba lilokuwa kubwa na lilokuwa dogo. Hii sala ni fashion ya kizamani iliyokuwa ikipendwa katika umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kabla, ambayo sisi tunaona kama dhaifu, eh? Na sala watu wengine walikuwa wanafanya mchezo, wasema tena hawa. Kwa hivyo wakati wa kusujudu ni wakati wa kuomba. Ombeni dua yote ile, chochote mnachokitaka, mwambieni Mwenyezi Mungu. Sema kwamba wewe umefanya makosa mengi, ile saidi istighfar, ile bwana wa dua za istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka, ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, ha a'udhu bika min sharri ma sana'tu, ha abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, ha Allahumma inni dhalamtu nafsi faghfir li, Allahumma ighfir li dhunubi. Omba unavyotaka, omba wazee wako, ombee, omba chochote unachokitaka katika sala. Basi wanasema katika sujudu usisome Qur'ani, basi omba dua tu, omba dua unazotaka, kila unachokitaka wewe omba. Na hizi hadha, wallahu a'lam.